Uzi
Ah, oya, niletee basi pasia hiyo.
hapo na kana majani unakulaga
Umeipata? Majani nakula mimi lakini ya mboga mboga.
ya mboga mboga.
Kama kisamvu hivi, matembele, vyote vyote mimi nakula.
Mimi mchicha, mimi mnafu na kibichi saladi saladi.
Au sio? Maboga. Kiufupi majani yote mimi nakula, lakini ile kama la msumeno msumeno tumesipigagi.
La msumeno lipi hilo?
Kuna la msumeno hivi design kama picha nyingi sana za magangster wanakuwa wanatumia, wanasema kwa maanani wale wanaitana, yani watu ambao hawali nyama.
Eh. Hao hawali nyama.
Akina nani?
Marasta.
Marasta.
Ah, marasta.
Marasta wanakuwa wana jani lao wanaliheshimu sana, haliliwi lile.
Ah, lile.
Kwa kupikwa na labda kwa nazi.
Linapikwa.
Lile la chomwa.
Linapikwa pia lakini nasikia ni dawa ile.
Dawa.
Eh, wanasema dawa ukinywa ni dawa.
Sasa dawa ya nini?
Dawa ya kifua, hata kama nani unaumwa magonjwa unapona.
Ah.
Lakini sio kwa hiyo njia nyingine uliweza ukalikausha sijui ukaja ukachanganya na nani wanavyodai, wanavyozungumza. Nimewanukuu tu wenyewe wanaotumia.
Yani la marasta wanakuwa wanatumia pindipo, kwa mfano kama wanataka waendeshe gari hivi masafa marefu, wanatumia lile.
Eh. Ah, kuna clip moja nishe kuona hivi, kuna rasta anashuka gari nzima na moshi tu mwingi.
Eh. Lakini nasikia rasta ya kwanza duniani anaitwa Tiger.
Eh.
Yeye ana shamba kabisa la mmea ule.
Na huko maeneo nani pia nao sio wanalima huku.
Karuhusiwa, kapewa kibali. Na kwenu eh?
Ah, sio kwetu huku huku.
Wapi?
Huku huku.
Kwenu?
Ah, sio kwetu.
Wapi wanalima?
Maeneo fulani fulani vilisikiaga kwenye habari kwamba wanasema kwa wakamata wamepanda nje.
Eh.
Si maeneo gani, si Kiboje, si wapi wapi.
Eh.
Sina uhakika vizuri lakini nilisikia hizo habari.
Mangwea anasema huyu dem ni wa kwangu.
Kaniona demu?
Medemu naye baba, tena mkali.
Ah. Ah, leo umekubali. Ah! Prop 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 ya design kama hiyo bado kwa poa sana kwetu tena koko pia ambao unatusikilizia kinoma noma. Muda hapa dakika 15 tuko lepo comment 500. Tulikwambia tuna exclusive interview mundani, tutakuja kuijua na tutakuja kufahamu mengi sana kuhusiana na msanii ambaye tutaweza kuwa naye siku leo humu ndani, kwa sababu tumejipanga vya kutosha kukupa burudani wewe ambaye unatusikilizia kupitia 102.9 Swahiba FM inayokutangazia kutoka Mbweni mjini Zanzibar. Amazing sana Smart Purple Lalila kama da tunafanya ya kwetu humu ndani au vipi?
Yes sir.
Mzigo mkali sana umeisha. Mangwea anakombea udemo ni wa kwangu. Yuko na mchizi Moxi.
Demu wako?
Ah, so wangu mimi.
Hebu fanya kama tunachanana. Huyu dem ni mimi Mangwea.
Wewe ndo Mangwea.
Wewe nani?
Mimi mchizi Moxi.
Twende basi.
Eh?
E, twende.
Mimi si mchizi Moxi tu.
Eka biti nkuchane basi.
Eh?
Ukileta habari zako na kuchana kwa viwembe.
Okay. Ngoja nikupe biti. Twenzetu. Twenzetu sasa. Nipe.
Mangwea hapa.
Ah, soma Mangwea hapa wewe tamu.
Mimi Mangwea.
Sasa hilo ndo tatizo hilo. Sema wewe tamu hapa.
Mangwea tamu.
Wewe unajilazimisha mambo ya tamu vipi? Twenzetu.
Ah.
Chana, nichane, nikuchane. Twenzetu.
Huyu dem ni wa kwangu. Smart sitaki ni shobo. Sitaki shobo, sitaki shobo.
Ah, sasa hapa ndo naona, hapa sasa ndo naona vibes za kuimba zinakuwa zinapotea. Wanaenda na biti na biti.
Demu wangu mkali.
Ah, mwanangu una verse.
Demu wangu mkali.
Wenyewe akikusikia. Kwa mfano producer Masakaribian akakusikia, atakwambia mwanangu toka.
Na
Kama alivyomfukuza Sister Rahima.
sasa Sister Rahima akamfukuza kwa nini?
Ajui kuimba, alimlia hela yake.
Oh, unasema wewe?
Mimi ndo nimezungumza kitambo hicho lakini.
Alafu juzi umeniambia kwa Fababy pia hajui kuimba wewe.
Kuimba, we
Nasikia.
watu wanazungumza ila mimi sikuzungumza hayo. Baba.
Umenifuata ukaniambia Tamwe, kuna story unaipata lakini. Story gani? Hivi na hivi na hivi. Ukamalizia Fababy.
Alizungumza hivyo.
Nani?
Alizungumza hivyo yule mume wake wa kwanza.
Nani? Ah, anaitwa nani yule? Yule kama mkongo mkongo.
IT. So Mkongo IT.
IT.
Eh.
Fababy kwani si alikuwa
Aliolewa na IT, akaolewa na nani ndugu yetu huyu Kinde na makengele yake.
na nani? Yo. Ah, hebu mgizie, nasikia rafiki yako sana. Zile.
Alinipiga ya tumbo. Alipiga ya kumoyo. Unajua iliko papi? Ilikuwa Entebbe. Noma siku hiyo. Kapigwa hiki moja akanalalamika amenipiga ya moyo.
Hebu yo.
Mipindu chali. Mbavu.
Zote zimenikatika.
Unayaweza?
Siwezi kidogo.
Aya we.
Umeona wao. Sasa tuachane nao, tuendelee kuchanana mwanangu.
Na twende.
Yeah, mzuka unakuja, afu mzuka kama unapanda. Twenzetu yo.
Afanya unanichana wewe afu mimi naitikia.
Yo, mimi nakuchana sasa ya.
Aha, twende aha.
Nakuona kama umevaa bukta, alafu umetoka home wewe umekurupuka.
Aha. Aha.
Namba 9 nimeiona mgongoni, lakini sasa hivi naiona kifuani.
Aha. Achia, achia, achia.
Umevaa sasa mkuchana.
Ah.
Ya, pro. Nimekuchana mwanangu. Leo nimekuchana. Leo sija kuchachua, leo nimekuchana.
Aya, asante.
Au sio? Niendelee? Niruhusu niendelee.
Inatosha.
Na kuona kama una maiki imeandikwa Swaiba FM afu unatafuta kiki eti kwa
Hakuna redio ya kijanja hapa town kama Swaiba FM. We Smart unaleta shobo kwa demu wangu bana.
bas.
Alright, Smart.
Naomba nimpe kombe langu. Okay, ni fresh sana, ni vibe tu ndani kuna burudani kinoma noma, unajua upo kama tuko zetu maska tunapiga story hivi na vile, alafu then wanakuwa wanaelewa, wanakuwa wanajua nini ambacho kinakuwa kinaendelea, au sio?
Yes. Mm.
Alafu sasa madaisi kama producer akatusikia, mimi kidogo ninauweza.
Aha. Na mimi pia naweza kwa sababu kuna ngoma. Kuna producer kanitumia SMS ananiambia, "Oya Tamwe, fanya kama unanitafuta hivi tupige ngoma."
Baba hapa hapa tu. Ngoja nani nahisi Masa Caribbean atakuja hapo atatueleza. Nahisi yuko alipokuwepo kwenye gari anajua nini kinachoendelea.
Au sio bana?
Atatueleza. Mimi sina kwa kupeleka, ni ndugu yangu kabisa, yani kabisa. Lakini Masi da akija hapa ataua.
Mm.
Jamaa yule ana kwa mfano hujui kuimba, anakuchana, ndio hiyo shida yake.
Ah.
Anachana sana mshikaji.
Hatari.
Taarifa zake ninazo.
Zake.
Sister Laima alikuwa analalamika, nimepigwa hela mikumbe juu kuimba.
Da.
Sasa Masi angefanya nini? Lakini long time hiyo. Unaelewa?
Hajui kuimba.
Zebreni naye kaja akampitisha pitisha umomo, lakini sema yeye alimpitisha tu kwenye ile nyimbo yake, akabidi ampe. Zebreni akawa, oh, mimi nyimbo yangu kumbe ya Masa Caribbean nilivyokuwa nazungumzika, lakini
Ah, wewe ndo mimi nakukubali kwa sababu ni haupotezi kitu kwenye umbea.
hasa napotezaje kwa mfano? No. No, Zebreni kuna nyimbo alipewa na Masa Caribbean. Ile nyimbo siko naitwaje, ila Masa akija nitamuuliza.
Ah.
Nitamuuliza Masa Caribbean.
Sawa.
Ile nyimbo gani sijui inaitwaje ile kaimba yule Masa Caribbean, Zebleni pamoja na Sister Rahima. Nyimbo yao wanatoka enzi hizo.
Mm.
Paka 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 taka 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 ka ka wa.
Imo. Digi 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 da.
Umo vinanda kibao akawa.
Aisee, wewe bado una vituko sana.
Hapa huko itabidi uende kwenye comedy wewe.
Unasema Sister Rahima hajui kuimba.
So ajui kuimba, alikuwa ajui kuimba, anajua yeye.
Sasa hivi anaweza. Okay, tutamtafuta siku moja tuje kupiga naye exclusive interview.
Shapiga naye sana.
Ah.
Sister mmoja hivi ambaye yupo na yani tutazungumza naye na mengi. Yeah, eh? Baba ngoja, acha tu mambo hayo sio vizuri. Okay. Okay, tuko vizuri zaidi design kama hiyo hapa tunakuwa tunapiga stories hapa na pale, si unajua tunazidi kuchangamsha kijiwe chetu au sio, ndani ya Big Zana Kiganja Smart Purple la dile kama kawa. Kwa hiyo tutumie SMS kwenye namba 0772 102 900 inakuwa inapendeza zaidi kwa upande wetu sisi. Tunafanya vitu vya kwetu humu ndani amazing sana. Nilikwambia kwamba nina mastori makali ambayo nilikuwa nayo. Kuna jamaa mmoja anajiita Artish na mabawa yake amejaribu kuandika kama comment mbaya au kaandika kitu hivi kuhusiana na yani inaweza kasema kwamba ile kama hivi alikuwa anamdisi mtu, sikuelewa ilikuwa na maana gani, umeona? Lakini nikasema ni ndugu yangu, sina kwa kumpeleka, yeye ni ndugu yetu kabisa, wacha tumtafute ili tuweze kujua Mabawa alikuwa na maana gani kuandika lile neno. Nahisi lile kama ni povu, si povu.
Superstar wa Zanzibar kabisa.
Ni superstar sasa inabidi tuweze kuwatafuta. Yeah.
Katika wasanii ambao wamehangaika kimziki, Mabawa ni miongoni mwao hapa Zanzibar. Na pia anapiga ngoma ambazo mfano kama ile ngoma yake ambayo inaitwa Wale wa Leo, lakini ile nyingine inaitwaje ile?
Wali wa leo
Kuna ngoma nzuri sana, sijui inaitwa Maua, sijui ni Njiwa, sijui kama hivyo.
njio kama kwa nani Alikiba.
Shikaji wako baba.
Mshikaji wangu sana, ama madevu hivi.
Lakini sema kuna kitu kinakuwa kinanikera sana kwa baadhi ya wasanii wa Zanzibar.
Ndio.
Wanakuwa wanajiachia sana, kila wakitoa ngoma mbili tatu hivi wanajiachia. Yaani hawajiweki sawa, wakatengeneza kitu ambacho kinaweza kuwa kikali zaidi.
Kama
Mfano kama Mabawa anakuwa anakaa muda mrefu sana kama King Kiba.
yeah.
So hatujui ni kitu gani ambacho kinasababisha.
Lakini Mabawa ameacha ngoma hivi karibuni inaitwa Machozi. Tilili, tilili, tililika.
Ina
Ametoa.
machozi.
Eh.
Na katika ngoma hiyo maneno yake, yani mistari yake ndio hivyo.
Ya tililika, ya machozi tirili, tilili, tililika.
Tiriri tiririka. Tiriri tiririka.
Na pia ameachia ngoma hivi karibuni ya nani? Zanzibar Unit wameachia ngoma. Mabawa alikuwepo mle ndani. Wa kwanza kabisa anaongea Artish Mabawa, Amishpul, yule Amishpul.
Amishpur.
Yeah.
Ndio nini amishpur?
Amishpul si nani yule nani Sterling wa Kihindi.
Waenzi hizo.
Alafu kubwa maadui pia naye anachinja huyo.
Eli steering alafu pia kuona maji.
Sterling alafu kubwa maadui.
Mabawa. Steering.
Alafu kubwa maadui.
Da, wanangu noma. Ndio mfano wa madirector wa Zanzibar wengi wa movie. Mtu director huyo huyo, producer huyo huyo, writer manager huyo huyo.
Sasa baba hapo unapokwenda unaua. Sikia, huwa kidesign. Usichinje hivyo.
Amna, si wote.
Na?
Wapo ambao wana tabia hiyo. Wanakuwa unajua sometimes ukiwa kama wewe director, producer, unakuwa kwanza movie unaweza kuifanya iwe mbaya.
Ndio. Aha.
Lakini kama ukawa unatafuta director mtu mwingine, producer mtu mwingine, writer manager pia mtu mwingine, mimi nadhani kama hata kama utakuwa unaandaa movie itakuwa ni mbonge moja la movie yani.
Yeah. Yeah. Mm.
Kwa sababu itakuwa imejaa, kila mmoja anakuwa anatoa idea yake.
Unajua nini? Unajua nini? Mimi niwatetee. Kinachowakosti, yani kinachokuwa wanakiepuka hapo chote, kosti baba.
Kosti ya vipi?
Kosti ya pesa.
Sometimes unajua kuna watu wana vipaji na wanaweza wanafanya kazi bure.
Tatizo ndio nitarudi pale pale. Tatizo sio kwamba kazi bure.
Sasa
Tatizo mtonyo, mtonyo babu.
Smart.
Eh.
Kwa mfano wewe unataka utengeneze kitu ambacho kilichokuwa bora zaidi, lazima ugharamike.
Mm. Eh.
Ili unaona kukuta wazungu wanagharamika zaidi then wanapata pesa zaidi.
Sijakataa, lakini kinachokuwepo sisi bado.
Ah, we mkaidi. We mkaidi, twende kwenye swali.
Mimi hata niwe mkaidi, sisi bado, sisi bado.
We mkaidi.
Unajua tutaenda tutarudi, sisi bado. Yaani kwamba wewe ndo, yani mimi unajua ukiangalia movie za wenzetu reality kwamba unakuwa wewe ndo, yani wewe ni special tu kwa kusema action.
Bas.
Kamera roll action peke yako.
Peke yako.
Hakuna mtu mwingine.
Kuna mwingine
Ehe, mwingine kamera sio kwamba inatumika moja. Kamera zinakuwa zinatumika si chini ya 4 au 5.
nyingi.
Si umeelewa?
Ndio.
Kamera la kuchukua hapa, kamera la kuchukua huku, kamera la kuchukua huku, kamera la kuchukua huku. Mnapokuwa mnaongea mazungumzo yote yale yanakuwa yanarekodiwa saa ile ile. So mnarudia, rudia sijui nini. Kama kwenye kucheka na cheka kakosea, kamera zote zinafanya kazi.
Kuna mtu special wa kufuta jasho tu hapo.
Ya, hiyo ipo. Nadhani unalijua. Sasa lakini tatizo letu sisi mtonyo, hela
Hamna.
unamlipaje kwa mfano?
Da.
Kuna maneno tumeambiwa tusitumie, yamekatazwa na serikali, usije ukatumia. Usije ukasema oh kimekaza. Baba umeambiwa ndani sasa hivi.
Okay, poa.
Mambo tuseme tu yani life haijakaa vile inavyotakiwa.
Haijakaa vile ambavyo ilivyo, sio? Okay.
Lakini umesikia kwamba kuna maneno ukitumia sasa hivi unawekwa ndani.
Nimepitia pitia leo taarifa ambazo nimeziona katika mitandao.
Umepitia eh?
Ya, kuna maneno tumekatazwa tusitumie.
Ndio. Yeah. Yana ndugu zetu ambao wewe ufahamu na hujui kuna maneno ambayo hutakiwi kuyatumia. Sio kwamba neno umelisikia sehemu ukaliiga. Hapana. Mengine unakaa unayasikiliza na unapokuwa unasikiliza habari ndio unakuwa unajua mengi zaidi.
Ya. Ina maana kwa sisi tu ambao watangazaji, watu wote.
Si sisi tu watangazaji, ni watu wote. Yani ukizungumza mbele ya mtu umekamatwa umewekwa ndani. Alafu moja kwa moja mahakamani utaenda kujibu.
Lakini Smart, katika story ambayo nilikuwa nayo mimi, nimepitia katika Instagram account ya mshikaji mmoja ambaye msanii wa long sana.
Ndio. Sawa sawa.
Umeelewa, kwa sababu leo tunapiga ngoma kali za zamani, nikaona so vibaya nitembelee katika account yake au bana.
Long time ukapita naye.
Kuna mshikaji anaitwa Soggy Doggy.
Sawa sawa. Ndio.
Yeye kazungumza maneno machache tu katika account yake. Umeelewa?
Ndio.
Anasema kwamba unajua anashangazwa sana mziki wa sasa na mziki wa zamani.
Ndio.
Wasanii wa sasa anasema kwamba Dogi, yani wa zamani walikuwa wanatengeneza ngoma ambazo zimevimba afu pia zinajitosheleza.
Hit song. Ndio, ndio.
Umeelewa? Sasa anasema kila akifanya interview katika station tofauti tofauti, kuna maswala anakuwa anaulizwa maswala ambayo hayapendi kabisa.
Yeah. Sawa sawa.
Umeelewa?
Mhm.
Sasa leo akaona bora tu azungumze ukweli. Anasema hakuna kitu ambacho nakichukia kama kuona wasanii wa sasa wanajiita ni mabonge moja ya wasanii, yaani wakubwa kuliko wale wa zamani.
Eh. Makonki wanajiita makonki siku hizi.
Yeah, unaelewa?
Eh.
Anasema yeye huwezi kujiita msanii mkali kama hautokuwa na album.
Ah, wengi sasa hivi watoa album, ndio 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 ndio.
Aha. Yaani hauwezi kuwa wewe msanii mkubwa kama hauna album. Utajiitaje msanii mkubwa wakati hauna kitu cha kuzalisha?
Uwezi, uwezi, uwezi.
Hauwezi. Sasa yeye anasema anajivunia ana Ana album ambazo yeye kafanya. So ngoma zote ambazo katika albamu hizo zimehit na pia zimeingia sokoni na zimewafikia kila watu na zinafanya vizuri.
Yeah. Ndio.
Lakini akataja wasanii ambao yeye hawakutii kwa uwezo na ndo anaona wasanii wakubwa Tanzania mpaka sasa hivi. Kamtaja Lady Jaydee, kamtaja Mwana FA na kamtaja na Fid Q.
Ndio.
Hao ndo wasanii ambao yeye anajua kwa mpaka atakufa atakuwa ni wasanii wake wakubwa. Hayo ndo maneno ambayo amezungumza, amewachana wasanii wa sasa.
Eh bwana. Eh bwana.
Kuna wasanii wanajiita wakubwa lakini hawana albamu hata moja. Na ni kweli.
Da.
Hauna kipaji cha kutengeneza album. Una uwezo gani wa kujiita wewe msanii mkubwa?
Hili unajua ni tatizo sana. Ni tatizo sana eh.
Ndio mfano vile unajiita maarufu lakini kumbe unajulikana mtaani kwenu.
Umeona hilo tatizo hilo wewe.
Umeona ile? Unajiita smart me fancy, me famous mwanangu. Ah, mwanangu me tam me noma. Kumbe unajulikana kwenu.
Wanajulikana kwenu tu. Afu sio kwenu tu. Wanajulikana mtaani kwenu tu. Maana kwenu babako na mamako na familia yako. Mtaani kwenu tu. Afu mtaani kwenu wenyewe wengine hawakuelewi kabisa.
So ni tatizo, ni tatizo.
Wanasema huyu jamaa vipi mbona tumuelewi huyu?
Kama mimi najiita Tam, mimi Tam nashukuru. Mimi ni superstar pia kwa sababu na wiki mbili tu, lakini superstar wangu kidogo nashukuru kwetu kote najulikana.
Ni kweli kwenu.
Na Swaiba FM pia kila nikiingia watu wanajua kama Tam ni nani.
Kwenu kwenu.
Na sharubu sana kwako Smart kwa kunipa shavu, na pia leo najulikana Tam ni nani.
Kwenu kwenu.
Au sio bana?
Ya ni kweli, ni kweli. Da bwana, nimeingia katika account ya huyu HK Hamisi au anamuita kaka meneja.
Hongera sana kakaangu. Yeah.
Naona ile posti kama imefutwa hivi, imepotea, sioni tena, ambayo ilikuwa ina comment nyingi sana siku ya leo kuhusiana na kuandika kwamba wasanii watangazaji wengi wa Zanzibar wanaiga, wanakopi na kupesti.
Kuhusu wanakopi. Wanakopi voice
Ya kuna watangazaji ambao wapo wanawaigia kutoka, anaweza kusema ya wana afro wengine, watangazaji wengine kutoka hapa Zanzibar wengi, yani zaidi kaizungumzia Zanzibar.
flow zao.
Amechana sana humo, amezungumza kwamba kuna wasanii wengi wanawasikiliza, yani wanaiga mpaka inakera, mpaka inaboa.
Paka inaboa.
Mala sasa sijaelewa kwa nini ameitoa hii. Labda ilileta confusion humu ndani, labda ikaleta issue kubwa, kwa sababu nimejaribu kuitafuta sioni, na pia nimejaribu kupiga simu yake simpati.
Smart.
Yeah.
Unajua hakuna kitu kizuri kama ukawa wewe kama wewe.
Yeah. Ndio.
Katika yani popote pale.
Sawa sawa.
Yeye anasikiliza kila chombo hapa Zanzibar.
Ndio.
Akaona kuwa kuna utofauti. Yeye kama msikilizaji akaona bana hawa ni wanangu.
Sawa sawa.
Kwa hebu nifanye hivi kwa ajili ya kuwashtua. So ni kitu ambacho cha msingi na ni kizuri pia kwa kitu ambacho amekifanya mshikaji.
Kweli.
Umeelewa? Kwa sababu haiwezekani kwa mfano kama wewe Smart ni kuige mimi. Sasa kuna tofauti gani kati ya Smart na mimi? Lazima Smart uwe kama Smart na Tamu awe kama Tamu, au sio bana?
Sawa sawa.
Ili mradi kwa ladha ziwe tofauti hivi. Kuna watu wanampenda Smart, vibe zako ambazo za kutosha unazitoa, watu wanakuwa wanamzuka zaidi ya kusikiliza na kuwa karibu na Swaiba.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kuna watu ambao wanapenda sana kumsikiliza Tamu, jinsi gani ambavyo wanaongea habari zake, swaga ambazo wanazitoa inakuwa poa zaidi. So tukikutana Smart na Tamu, basi utakuta tunatengeneza kitu fulani hivi kwa mashabiki wetu, yani kama kizazi kijacho hivi.
Da. Wangu sio siri, inaniuma sana kuto kuiona ile post.
Vizuri, yani alichokifanya ni kizuri, mimi namsupport.
Naitafuta posti kwa yaani kwa udi na uvumba, sioni.
Kaifuta. Kaifuta. Itakuwa kuna maneno yale ambayo tumekatazwa tusitamke.
Ya, nahisi yapo. So no, unajua kitu gani kilichokuwepo? Sasa wewe ambaye wale ambao watu wanawasikiliza, watu wanawajua, bwana, majina yalikuwa yanatajwa humo. Embu bwana, sema tu ndo vile simu yangu ni kidogo network inasumbua, lakini ni ile nilikuwa nataka nipige screenshot, afu sasa hivi nitakuwa napiga screenshot.
Sija.
Nikikutana nazo napiga screenshot ili tuende nao bumper to bumper. Alafu mimi nitaposti tena. Yeah.
Na nikuchachue kidogo lakini iwe special kwa washikaji ambao wanasikiliza Swaiba FM sasa hivi.
Nchachue. Nichachue, nichachue.
Bana, wewe ambao unasikiliza Swaiba FM sasa hivi, au sio bana? Mimi nahitaji utoe comment yako moja tu yenye maneno mafupi tu, zungumze kwamba bwana Smart anafanana na mtu fulani, Tam anamkopi mtu fulani, pia itakuwa ni poa zaidi ili tupate kujijua. Au sio bana?
Ehe, alafu sikia.